Shalom, shalom. Mko na amani? Pia mimi niko na amani, ndio maana nimekuja hapa ili tusemezane. Video si clear sana juu mwangaza yenye iko huku ama jua yenye iko huku, hey, si mchezo. So ningetaka tuendelee na topiki yetu kuhusu mnyama wa pili ama the second beast. Na kwanza before tuingie kwa the second beast, tunafaa tujue the first beast ilianza kutawala in 605 BC na ikafikisha to 6, sorry, ilianza 605 BC na ikafikisha to 539 BC. In short, kwa muda yenye ilitawala, ilitawala for 66 years. Alafu tutasoma kitabu ya Daniel chapter 2 verse 39. Danieli ni mlango wa pili mstari wa 39. Danieli mlango wa pili mstari wa 39. Daniel chapter 2 39. But sasa hapo ni after Nebuchadnezzar ufalme wake imeisha na uliisha 539 BCE, before counting era. But after your kingdoms come to an end, another kingdom inferior to yours will rise to take your place. After that kingdom has fallen, yet another third kingdom. So sitaki tuingie kwa third kingdom, kwanza tu concentrate na hiyo ya second kingdom ama second beast. Hiyo itaingia after Nebuchadnezzar ameanguka na iliingia. So na imeambiwa hiyo ufalme utakuwa inferior. Inferior ni kusema hautakuwa na nguvu sana kama venye Nebuchadnezzar alikuwa na nguvu. Yaani hautakuwa na strength kama venye Nebuchadnezzar alikuwa nayo, kwa sababu ufalme wake unarepresentiwa na vitu zinaitwa silver, ufalme wake unarepresentiwa na silver. Yeah. So silver hata kwa soko hainanga pesa mingi kuliko gold. Gold ndo kichwa na ndo Nebuchadnezzar. Sasa kumekuja silver ambayo hautakuwa na nguvu sana. Na kwanza tusisahau hizi falme ni kutoka tu zinachipuka. Ni kama venye Afrika mnaweza kuwa na ufalme kukuwa ati ni Egypt ama South Africa ndo inatawala Afrika, lakini as the country develop, inaendelea, ina rise, inakuja inakoka South Africa. Sasa Kenya inakuwa ndo imesimama ikisimamia hizi zingine. Si ati ni maufalme zilitoka sijui mbinguni zikakuja, ni hapa hapa duniani. Hii mamlaka ikafeel imechokeshwa na huyu, sasa inakuja. Na ningetaka tuone ama tu confirm, hata unaweza enda usearch hii mamlaka ya tukisema Babylon ni kitu kimoja na Mede na Persia. Ni venye sasa Persia walikuja wakachoshwa na Babylon wakakuja kuovertake, ndo hata prophecy ikuje ingiane. Kuna kitu nilikuwa nataka tuone.
Hebu tuingie kitabu ya Danieli. Pia huyu mnyama wa pili anaongelewa hapo. Ni Danieli 7 mstari wa 5. Then I saw the second beast, and it looked like a bear. It was wearing up on one side, and it had three lips in its mouth between its teeth. And I heard a voice saying to it, "Get up, devour the flesh of many people." So tumeona hiyo kitu ama the beast itakuwa inakaa the bear, lakini side moja itakuwa imeinuka juu kuliko hiyo ingine. Na nataka tu confirm na andiko lingine linasema hivyo, yani side moja ikiwa imeinuka juu, na tumeona hizo ni kingdom mbili za Mede na Persia, kwa sababu pale tuliona wakati Belshazzar, the king of Babylon, alienda akachukua vikombe zenye zilikuwa zimechukuliwa from the land of Israel, wakakuja wakaanza kukunywa nazo wine na wakaanza kuabudu miungu za Babylon. Andiko ikakuja ikaandika Mene Mene Tekel Persia. That means your days are numbers and your kingdom finish. Yani itachukuliwa na Wamede na itachukuliwa na Mede wakiwa pamoja na Persia. So tumeona itakuwa na three rims kwa meno yake, three rims, na itakuwa side moja imeinama hivyo bear, yani hii iko juu kuliko hii ingine. So these kingdoms, kuna moja itakuwa juu kuliko hiyo ingine, na tutaona kitabu cha Danieli 8, Daniel chapter 8, tuanze verse 1. During the third year of King Belshazzar reign, I, Daniel, saw another vision following the one that it had already appeared to me. In this vision, I was at the fortress of Susa in the province of Elam, standing beside the river Ulai. As I looked up, I saw a lamb with two long horns standing beside the river. One of the horn was longer than the other one, and even it had grown later than the other one. So tunafaa tushike hapa. Hapa Danieli hii ndoto imerudiwa tena, na kwa sababu anasema the one that had already appeared to me. Okay? Ilikuwa imeambiwa ni kama bear, lakini imeinuka hivyo. Sasa ni kama hakuelewa vizuri hiyo ndoto, sasa ikajirudia ikiwa Mwenyezi Mungu akamletea hiyo ndoto ikiwa kama saa ya kondoo. Sasa huyo mnyama wa pili anarepresentiwa kama kondoo. Tumeona ako na pembe mbili refu sana, na pembe moja ilimea baadaye na ikakuwa strong than the other pembe. Hizi pembe kwa hii unabii wa Daniel ina represent the kingdoms, yaani kingdom moja ilikuwa superior than the other one, na tutakuja kuona kulingana na maandiko. Na hii kitu ilikuwa imetabiriwa. Hebu tuangalie kitabu ya Isaia, lakini hatutoki hapa kwa Daniel juu hapa ndo tuna concentrate. Isaia 21, kitabu ni cha Isaia, Isaia 21 verse 2. Isaia 21 verse 2. I see a terrifying vision. I see the betrayer betraying the destroyer. Sorry, I see a terrifying vision. Ama tuanze mstari wa kwanza. Isaia 21, tuanzie moja. This message come to me concerning Babylon.
The desert by the sea. Disaster is lowering down on you from the desert, like a whirlwind sweeping in from Negev. I see a terrifying vision. I see betrayer betraying, the destroyer destroying. Go ahead, you Elamites and Mede. Attack and lay siege. I will make an end to all the groaning Babylon caused. So hapo ni Mwenyezi Mungu ana prepare Mede na Persia wakuja wa attack Babylon, na hizo machukizo zote za Babylon zikuwe zikiisha. Babylon, na utaona maprofesi mingi hata zikiongelea mambo ya end time, inasema Babylon has fallen. Tujue Babylon ndo chanzo cha kila kitu, yeye ndo kichwa. So hao wengine wakikuja, wanakuja under authority yenye alikuwa nayo ya kuendeleza. Babylon in the reign of King Nebuchadnezzar walichonga mchongo, wakasema iabudiwe, watu wasiabudu Mwenyezi Mungu wa kweli. Wakachonga mchongo iabudiwe, lakini Shadrach, Meshach na Abednego wakakataa na wakarushwa kwa moto, Mungu akaokoa. Tumekuja ufalme ingine hii yenye tuko sahi tunaongelea ya Mede na Persia. Kumekuja na mtu anaitwa Darius. Darius na yeye wametunga sheria, yani aabudiwe kwa siku 30, na kukionekana mtu mwingine ataabudu mtu mwingine isipokuwa Darius. Na hiyo story unaweza iona in the book of Daniel chapter 6. Book of Daniel, yeah, Book of Daniel chapter 6. Unaweza ona hiyo habari. Yani ni walikuwa wanaitwa the officers and administrators, walitafutia Danieli chanzo cha kumshusha mamlaka juu King Darius alikuwa amempatia mamlaka, lakini wakatafuta namna ya kumwekelea wakakosa. Wakaona sasa wacha tumuattack na imani yake, yani imani yake aje, religion yake, venye alikuwa na anajua Mwenyezi Mungu. Wakaenda wakakusanya sheria, Darius aabudiwe siku 30. Danieli alikatana nayo na akarushwa kwa shimo la simba. Mungu akamuokoa, na Darius akajua na akasema ni kweli Mungu wa Danieli ni Mungu wa pekee wa kweli. Na tukiitana saa hii tunafunza hii mafunzo ili watu wajue Mungu wa pekee wa kweli. So tumeona hiyo mnyama na tumeona venye itaapia. Hebu tusome. Na tumeona kwanza huyu mnyama mmoja atakuwa na nguvu kuliko mwingine. Tutaona huyo mnyama ni gani na alichukua mamlaka wakati gani. Na Mede na Persia utawala wake ukiangalia ulianza 539 BC na ikaisha 331 BC. In total walitawala miaka 208 years. Walitawala miaka 208. Then the Greek wakachukua, lakini tutakuja kuona. So kuna kitu nilikuwa nataka tuangalie na tuconcentrate hapa kwa three ribs. Inamaanisha aje? Three ribs kama imejirudia hapa kwa Danieli 8, tuanzie mstari wa 3. As I look up, I saw a lamb with two long horns standing beside the river. One of the horn was longer than the other, even though it had grown later than the other. So tumeambia mmoja ilikuwa long than the other, even though it had grown later than the other. So hizo horn mbili Darius ndo alikuwa na mamlaka. Walikuja wakaconquer Babylon wakiwa wawili. Darius alikuwa na mamlaka. Then Persian ama Persia ikakuja sasa ikamea na ikakuwa greater than the other, kwa sababu tumesikia even though it become greater than the other. So even though ni kumaanisha hapo awali hiyo ingine yenye sasa ikumea zaidi ndo ilikuwa imekalia kwa mamlaka, lakini walikuwa bado kitu kimoja. Ni kama venye tunaweza kuwa tunashindana na wewe kwa biashara, ama tuko na joint na wewe kwa biashara. Mimi shareholder zangu ni 51 plus, wewe shareholder zako ni 49 less. That is what ilikuwa kwa Mede na Persia. In the time of Darius, Persia haikuwa kitu kwa sababu bado ilikuwa kwa uongozi wa Cyrus the Great, kwa sababu his son Cyrus ndo alikuja aka overtake uongozi wa Darius na akaconquer Darius. Tutaona na nitawaambia wakati aliconquer. So tuendelee na hii andiko. Chapter 4. The lamb butchered everything out of his way to west, tushike hapo, to west, to north and to south, and no one could stand against him or help his victim. He did as he pleased and become very great. So zile meno tatu ama zile lips zenye zilikuwa kwa meno tumeona ni tatu, na hapa tumeona hizi falme zenye itagonga west, south and north. So haita complete kugonga hadi east. Juu east tunafaa tujue east watu wenye walikuwa huko walikuwa naitwa Persians na bado walikuwa under authority ya Cyrus the Great. Na Persia ndo walishikana na Mede wakaanza kuattack hizo area zingine. Sijui kama tumeelewana. So the land of Persia haikuatakiwa juu ilikuwa in the east. Hakuna venye wangekuja wajipige na ally mmoja ametoka huko. Sijui kama tunaelewana. So in 531 BC ndo Babylon ilimalizwa. Na wakati ilimalizwa sasa wameanza kuconquer the areas. Na hiyo ni area moja ilifanyiwa conquering. Wakaenda wakaconquer another area. So hizi ni kingdom zenye zimeambiwa north, south and west. Wakaconquer kingdom ingine ilikuwa inaitwa Lydia. Venye sasa jina Lydia inaandikango tu kama umewaisikia jina Lydia. Ni Lydia. In 547, yeah, 547 BC. Na ilikuwa under Croesus. Croesus. Na wakamweka ndani. Croesus aliwekwa ndani mwaka wa 547 BC. Sasa hapo ni Mede na Persia wakiconquer. Ingine ilifanyiwa conquering ni Egypt ama Africa ama Misri venye utaielewa. Na waliconquer ama walitawala ama walichukua hiyo uongozi in 605 BC. Na walipigwa and it was conquered in the battle of Carchemish. Carchemish. Spelling ya Carchemish ni C R C R C E E M I S H, Carchemish. So na watu wa Mede na Persia jina ingine ungewaita Aryan, na ndo wanakaa to the modern Iran. Yani the Mede and Persia, ukitaka kujua kwenye wako Iran. Juu saa hii ndo wanaitwa Iran. Iran ya saizi ni Mede na Persia. So sasa hiyo uongozi wakati ilimaliza kuconquer North, West and South, na tumesoma hizo vitu ama hizo waliconquer Babylon, wakaconquer Lydia na wakaconquer Egypt. Sasa hapo ndo sasa hiyo bear ama hiyo kondoo pembe moja ilirefuka, ama hiyo bear sasa ikaanza kuinama. Persian akaanza kuinuka, na aliinuka na nguvu mingi, na yeye akaconquer the Mede. Na aliconquer wakati gani? Aliconquer the Mede in 549 BC. Na mwenye aliconquer the Mede si Cyrus the Great, but his son Cyrus ndo alichukua uongozi, na hiyo pembe yenye tunaambiwa Daniel 4, sorry, Daniel 3, so, sorry, Daniel chapter 8 verse 3 ndo tunaambiwa pembe moja ilirefuka kuliko hiyo ingine. Sasa ni Cyrus alirefuka, yani utawala wake akakuwa na nguvu sana, mamlaka yake ikasikika kuliko ya Wamede. So na hiyo uongozi alichukua 549 BC. Ni kumaanisha Darius kutoka wachukue uongozi 539 BC alienjoy kwa mamlaka akiwa mkubwa ama akiwa na utawala authority kubwa kuliko Persia ama kuliko Cyrus kwa miaka 10. Na hiyo miaka 10 ndio in the side of Persia ilikuwa imeshikiliwa na Cyrus the Great. Lakini his son after that 10 years, during the reign ama katika utawala wa Mede akaamuka na akakuja akaconquer Mede in 549 BC. Na kama venye nimewaambia, the ally, Elam or eastern part hawakufanyiwa conquering juu bado ilikuwa under the Persia, of which Persia was allied to Mede, ndo wakasaidiana wakagonga Babylon. Na tumeona hapo Isaia, hiyo andiko inajirudia. Elamites ndo wanaambiwa mjipange pange muende mchape Babylon, na walijipanga na Mede wakaenda wakachapa Babylon, na Babylon ikaanguka. Hiyo utawala wa Nebukadnezar ukaanguka under the king by name Belshazzar. So nikisema hii uongozi ilikuwa sawa sawa aje, na nikisema si ati hizi vitu ama Babylon ama Mede na Persia venye iliingia iligeuza mambo zingine. Hapana, kama ni kuabudu masanamu ama kuabudu idols, bado Mede iliendeleza hiyo kitu, na tumeona hapo in the King Darius. So authority yenye iliachiliwa na Nebukadnezar ya kuabudu miungu zingine isipokuwa Mungu wa kweli wa pekee, hiyo ndo inakuja ikiendelea. That's why Nebuchadnezzar anaambiwa ndio kichwa. Na ukiangalia prophecy mingi zinasema Babylon has fallen, na hata Revelation inaongelea Babylon has fallen. Babylon has fallen ni kumaanisha authority yenye inaenda kinyume na ya Mwenyezi Mungu itaanguka. So authority yenye imeenda na kinyume na Mwenyezi Mungu itaanguka. Hii ilikuwa inaenda ikianguka, lakini haikuwa inaanguka completely. Juu ilikuwa inaanguka inarudi tu kwa wakora, kwa sababu Mede na Persia ni wakora ambao wamekuja kuendeleza hiyo authority. But Tukimalizia the last beast ama the fourth beast ama the Rome or Italy ama Roman Empire, ikiwa ndani makanisa yote, ikiwa ndani misikiti yote, tutakuja tuone zote zitaisha, na hapo ndo Babylon atakuwa amemalizwa completely, kwa sababu hata kitabu ya Jeremia 51 inaongelea hizo mambo, Babylon akimaliziwa completely. Na ni vitabu mingi, Zefania 3, utaona Mungu ataamusha ukweli na ukweli utakuja kutawala. Ukweli ukitawala, ndo hizi mamlaka zote zitaisha. Kusikue na kanisa, kusikue na msikiti, kusikue sijui na nini, vituko na sarakasi zenye ziko kwa matraditional zisikue, lakini watu wote kwa dunia wakuwe wanaabudu Mwenyezi Mungu kwa njia moja. Na hapo ndo sasa shetani, najua shetani ni mjanja. Nyinyi ndo wajinga, nyinyi mko kwa kanisa na misikiti sijui na wapi kwa matradition. Shetani ni mwelevu kabisa, alikuwa anajua Mwenyezi Mungu ako na his own new world order, new world religion. Lakini saa hii shetani aliweka maandiko na huyo mkola anaitwa Paul, akitumia Paul ya kusema new world order ni ya the Antichrist. In fact, kama ni hivyo naweza sema tu anti-law, kwa sababu anti-law tumeona ilianza kitambo, na haikuanza tu ati na Babylon. Unaweza enda ugugu, usifikirie ni kwa stori za jaba hapa. Hii ni mambo serious tunaongelea, watu wajue na tutoke kwa uongo. Babylon walikuwa wameshikana na Mede na Persia, wakapiga, walikuwa wameshikana wakapiga watu walikuwa wanaitwa Neo Assyrian Empire, na ndo sasa tunaionanga kama hii the Middle East. Hii unaweza ita the Middle East kama Saudi hivyo, ututu country Qatar, juu hizo zimetoka tu hapa Bahrain. So, unaona the Assyrian. So Babylon ilikuwa imeshikana na Mede na Persia, wakapiga the Neo Assyrian. So hii uongozi ni uongozi ya kuenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Sasa ni venye sasa moja zinashikana zinakuja zina attack hivi, lakini si ati wanarudia Mwenyezi Mungu, wanaendelea tu kukejeli Mwenyezi Mungu up to the last beast, the fourth beast, hata hawa Roma na makanisa yote imetoka kwa Roma. Ukiweza enda utafute kitabu inaitwa The Great Controversy, mwandishi anaitwa Ellen G. White. Utaona venye makanisa sasa zilikuwa zinaenda zikigawanyika na inaambiwa lazima ufuate hivi, zinagawanyika na unaambiwa lazima ufuate hivi. Na siri moja walikuja kugundua, ujue shetani venye mna advance kitechnology, pia yeye ana advance mambo yake in terms of technology. Mimi nimekuwa mfuasi wa Catholic, sorry, ACK, of which ilitoka kwa Catholic. Ni the same same makanisa yote, hata usipite Catholic kama wewe unaenda kanisa usipite Catholic ati unaenda za Holy, sijui Holy Spirit, sijui sarakasi gani. Makanisa zote zimetoka huko na sheria ni zile zile tu, hazijai badilika, kwa sababu as long as uko Sunday law, as long as uko na kipii nyumbani na unaenda Saturday, you are still under Roman. Kwa sababu hapa utaona ukisoma kitabu ya Makabii ndo utaona sasa vipi vikubwa, yani kijana alianza kutahiri wakiwa wakubwa. Na hiyo mwenye alikuwa anatairisha mtoto akiwa na siku 8 alikuwa na uawa. Sasa hiyo utawala ikaweka watu uoga hadi wakaanza kutairisha watu wakijificha, na vipii vikubwa zikaanza kutairi, yani vijana vikubwa, acha tuziite tu hivyo. So hata mimi nimejipata nimetairi juu ya tradition, sijatairi juu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilitairi nikiwa mkubwa. So unajua kuna kukomaa na kuna kutairi. Kutairi utairi ukiwa mdogo siku 8. Kukomaa kuna that certain period unakomaa, wewe umetosha kuchukua majukumu ya jamii. Na hivyo ndo mambo ya Mwenyezi Mungu inaenda. Kutairi utairi ukiwa siku 8, kukomaa ukomee ukiwa umri Yet from 16, 15, 18, like that, like that, in such a way that unaweza handle vitu za jamii with secret. So nilikuwa nasema Neo Assyrian walichapo kichapo na Mede na Persia combination na Babylon in 612 BC. So hiyo uongozi ni moja tu, ni venye sasa hii inaamka inaachia, hii inaamka inaachia hii, lakini si watu wanageuka wanaabudu Mwenyezi Mungu wa pekee wa kweli. Ni ujinga tu walikuwa naenda wakifanyafanya tu hivyo. So na I think tushamaliza hapo about the second beast. Na unaweza ona hizi mautawala zilikuwa tu pamoja, ni venye sasa nguvu hii ikizidi nguvu hii ingine inaiattack, inaiondoa, inakalia, but inaendeleza hiyo ujinga, lakini jina inabaki ama title inabaki ni Mede na Persia inatawala, lakini vituko zenye Babylon walikuwa wanafanya ni zenyewe tu. Vituko zenye Neo Assyrian walikuwa wanafanya za kuabudu miungu zingine ni hizo hizo tu. Na unaweza ona hizo uongozi wa Iran, wa kwanza ilikuwa imeongozwa na Dios, ha? Nitatamka venye nitatamka, nitawasperia. Deioces, Diosis, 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 Deioces. Na ilianza utawala 705 to 647 BC. Cyrus akaingia, yani Cyrus the Great, 559 akafikisha to 530 utawala wake. Aha, na utawala wake ndo huyu Cyrus kijana yake aliconquer in 549 BC, akaconquer the Mede, na utawala wake ukaendelea hivyo, na the last monarch ya hiyo empire alikuwa Mohammed Reza Pahlavi. Mohammed Reza Pahlavi, na alitawala from 1941 to 1979. Then kukakuwa na revolution ya Islamic State ikachukua uongozi clearly under the crown prince mwenye alikuwa anaitwa Reza Pahlavi, yani Reza Pahlavi. H I think is silent, ama unaweza soma Reza Pahlavi, na kaichukua in February date 11, 1979. Na hiyo uongozi wa Iran imekuwa ikienda hivyo, na venye I think Iran, yeah, up to date inatawaliwa na the prince, kitu kama hiyo, ama it is a hereditary. Huyu akimaliza kijana yake hivyo hivyo, kama Saudi, kama Qatar, kama Kuwait venye kunaendanga na Bahrain ni sawa sawa. So hiyo ni machache ya the second beast. Nimesema tuifafanue hivyo ndo tujue vizuri na tuone uongozi ulikuwa inaenda aje, unaenda aje, unamalizia aje, hivyo hivyo hivyo. Na mbarikiwe mukikubali kutii sheria. Baraka za Mwenyezi Mungu hazikuji hivi hivi, ni tutii sheria, my brothers and my sisters, then Mwenyezi Mungu atubariki. Mwenyezi Mungu anaoneshananga neema. Ukisoma kitabu ya Exodus ama Kutoka 20 ama Exodus 20 verse 6, Kutoka 20 mstari wa 6. Mungu anaonesha rehema kwa wenye wanampenda na wanafuata sheria zake ama amri zake.
Lakini wewe kama uko hapo tu ukisema ameniweka huru we, sasa naweza imba haleluya. Najua sometimes nasikiza nyimbo zingine mkiweka status, mkiweka sijui kwa story zako, nashindwa nani huyo aliwekana huru? Yaani aliwekana huru ya kutofuata sheria. Nashindwa sana. Juu mimi sielewi, sahi sielewi, na mtu hata sijui kama anaweza niambia nieleze, nisikie. Juu mnasemanga Yesu aliwaweka huru, ati you are no longer under the law, kulingana na mkora wenu Paul. Mmekataa Yesu wa kweli, mwana wa Mungu. Mmesikiza Paul huyo mjinga, sijui ni bangi gani alikuwa anavuta, na ndo aliachia mamlaka mwingine anaitwa Muhammad, wakakuja kuendeleza uongo. Na hizo dini mbili, Ukristo na Uislamu, ndo zinaheshimika dunia mzima, na ni uongo tupu imejaa huko. Hawataki kusikiza sheria ya kweli. Hata Waislamu wanasema wanafuata sheria, na hawataki kusikiza injili ya kweli. Sasa Wakristo wanasema tunafuata Yesu. Yesu mgani? Mnafuata Yesu mkora, Yesu wa kutoka kwa shetani mwenye ajui sheria. Na hiyo sina apology. Yesu anasema Matthew 5:17, na nitarudia hadi msikie. Na anasema bado Luke 16:16 ukiendelea hivyo, na Matthew 5:17 ukiendelea hivyo hadi 19. Hakuna sheria ya Mwenyezi Mungu yenye alipatia Musa alikuja kuiondoa hata kadoti hivyo, lakini alikuja kuitia ama kuikaza. Sasa nyinyi mwenye mnaimba imba tu kwa makanisa na wa chani, wachane na nyinyi juu siku zenyu zinahesabiwa tu ziishe. Wakati sasa mnaona watu tunaanza kuambiana ukweli ati hii dunia inaweza ishi na utakatifu, mnaona ni kama stori za jaba. Nyinyi ndo mnasema ati mtu hawezi ishi kwa ukamilifu, ndo mtaondolewa. Juu hapo ni kama kukejeli Mwenyezi Mungu. Hata Yesu, kuna andiko wenye wanasemanga mtu hawezi ishi akiwa mkamilifu. Na kuwa mkamilifu ni nini? Ni upende sheria, kwa sababu sheria ndo zinakufanya mkamilifu. Kama hutaki sheria, unaweza kuwa mkamilifu aje? Yesu anasema, tutaanzia Matthew 5:47. If you are kind only to your friend, how are you different from anyone else? Even pagans do that. Verse 48 tusikie hapo. But you are to be perfect, even as your Father in heaven is perfect. Na as your Father in heaven is perfect ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, si hizi mababa zenyu zenye mmejiwekelea za ujinga kutoka kwa Pope na tubaba twingine tuko kwa Holy Spirit churches. Hiyo ni ujinga, na tufadha twenye mmejiwekea huko na tumama. Hiyo ni ujinga kulingana na Yesu, na hiyo ni kukejeli Mwenyezi Mungu. Acha niwaachie andiko na siwaogopi. As long as naongea ukweli, unaweza nichukia. Hata mamangu huwa namwambia ukweli akikosea. So we ni nani? Na si ati nimeanza kuongea ukweli sahi. Hata wakati sikuwa najua neno, kuna mahali hata mtu mzee nikiona anafanya ujinga, namwambia. Yeah. Kwa sababu we want just ndo hii ukora wa serikali ziishe. Mungu atutawale. Kwa sababu hii hata kuteseka yote ni venye mmekosa kusikia Mwenyezi Mungu, mmesikia wanadamu. Na wacha tax iongezewe watu wenye wanakufa wakufe, wacha niongee hivyo, na wenye watabaki wabaki. Na ukiona unakufa jichunguze sana. Kwa sababu Mungu ameahidi wenye watamtii wataishi milele. Sasa hii ni wakati, hii si wakati ya kuanza kufikiria utakufa lini. As long as umefuata sheria za Mungu na umefuata injili ya kweli, usianze kufikiria mambo ya kukufa, kwa sababu ya in rapture watu wajua ukweli.
Kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi, na tutakuja kudiscuss Yesu yuko pamoja nasi aje, juu Yesu alienda na akarudi at the same time. Sasa nyinyi wenye mnagojea Yesu akuje akiwa mtu, hiyo ni ujinga ya hali ya juu na mnafaa mtoke huko. So sikuwa hapo. Ukisoma kitabu ya Mathayo 23, Yesu kwanza aliambia wanafunzi wake na wenye walikuwa wanamsikiza wafuate sheria za Wafarisi na Sadusi, kwa sababu wao ndio walikuwa na tafsiri the law. That means hata wao the disciples hawakuwa wameshika sheria vizuri, hawakuwa wanajua venye inamaanisha. Sasa kungekuwapo na swali wangetaka kuuliza, wangeenda kuuliza Wafarisi na Masadusi concerning the law. That's why Isaia 8 verse 19 to 40. Kama kuna majibu, yani kuna kitu mnataka kutafuta, muangalie kwa sheria na muangalie kwa unabii. Isaia 8 from verse 19 to 20. Lakini si muende muulize Mamidian, muende muulize wachawi, muende sijui mkaulize wenye walikufa. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Kama venye saa hii tradition watu wameanza kurudi. Ati mnamwagia wenye walikufa pombe. Si hata wewe utakufia hapo. Si siri, mtakufa. Haya, endeleeni kufanya ujinga mkikejeli Mwenyezi Mungu. Utajua Mwenyezi Mungu si binadamu wa kuchezea chezea venye mnafikiria. Yeah. So, nilikuwa nataka kuambia hapa kwa baba. So sasa wewe kama uko na spiritual father, jua wewe unatumikia shetani. Hakuna haja nikufiche. Na uko na spiritual mother, unatumikia shetani. Na unaitanga father huyu wa Catholic, Mungu your spiritual father, na Pope ati huyo ndo mkubwa wenu. Ya, ni mkubwa wenu kulingana na ushetani. Juu ni mkubwa hadi wa utu to spiritual mother na to spiritual father. Kwa sababu hiyo title spiritual father belongs to God alone with no apology. Spiritual father belong to God alone according to the Son of God mwenye aliona Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Nitasoma andiko lenye Son of God ametestify hivyo. Mathayo 23 verse 9. And don't, ama Kiingereza ni mimi nakoseanga sijui, ama don't ni kusema nini? Don't address anyone here on earth as father, for only God in heaven is your spiritual father. So mi sijasema kiubaba ya uzazi, kwa sababu Yesu ameendeleza hapo, don't address anyone here on earth as your father, for only God in heaven is your spiritual father. Mi sijasema baba wa uzazi, ninasema mambo ya spirituality. Na hizo mababa zenyu za spirituality, mama zenyu za spirituality, hiyo ni ushetani wa hali ya juu, na sina apology kwa kuambia hivyo. Sikiza Yesu, wacha kusikiza huyu mkola alikuja hapa wakiwa na Muhammad kuongeza mambo, kwa sababu huyo mkola anaenda kinyume na Yesu. Na hiyo ni andiko moja. Na hiyo mambo ya spiritual father na mother, in fact Paulo ndo alikuwa the first pope wa kuitwa father, sababu anaandikia barua akisema to his son akina Timothy, Titus, wakola wengine hapo, na anasema mimi ni baba wenu wa kiroho. Hiyo ni mafunzo ya kishetani na muendelee tu kukaa nayo. Lakini hii ni wakati yenye sasa ukue moto ama ukue baridi, usikue katikati unasema ati unasikiza Mungu wa kweli wa pekee na bado uko Sunday ukiworship na bado uko Saturday na uko na vipi kwa nyumba. Ni wakati sasa ukue straight ama ukue wrong, katikati no, na mambo yaishe. Na ni wewe hapo utii Sabato. Hii ni Mungu wa Mungu, mnacheza na Mungu tu. Mungu ni kunyamaza tu, amenyamaza, muendelee kufanya vituko, lakini wakati ya kufanya vituko imeisha. No wonder saa hizi unasikia kidogo father sijui alipatikana lodging, sikia kidogo accident, pastor wamegongwa, wamekufa na bibi yake. Kidogo kidogo unasikia sarakasi kwa pastor mwingine Mackenzie alijulikana akashikwa, na bado mtachipuka. Nyinyi mwalibasaika, mtachipuka na mtakufa msiporepent. Si mchezo. Ebu watu wajiulize, mbona akina Peter, mbona akina Yohana walikuwa wanang'olewa hadi macho?
Walikuwa wanarushwa kwa mafuta, walikuwa wanadungwa visu wakufe. Mbona John the Baptist alikatwa kichwa? Kama alikuwa na hubiri hii mafunzo inahubiriwa saa hii, hawangeulizwa. Lakini sasa yenye sasa imechipuka ya kufunza ukweli, hii ndo walikuwa wanafunza. No wonder walikuwa na uawa. No wonder saa hii hamuwezi sikiza. Hamuwezi sikiza. Hamuwezi sikiza. Yeah. Lakini muda yenyu ya kutawala ama kuua watu imeisha. Sasa ni nyinyi mtaanza kukufa mmoja mmoja, yani one after the other, kwa sababu mmekataa ukweli. Na hiyo mtaanza kukufa ukijisomea Psalms 37, unaweza soma yote, inaongelea hiyo story yote, kwa sababu watakatifu ndo watarithi hii dunia. Na verse zenye zinaongelea hivyo, Psalms 37 ni verse 9, verse 22 na verse 29. Lakini waovu wataondolewa. Sasa nyinyi ndo mtachukuliwa kulingana na venye mlidanganywa na huyo mkora Paulo, mpeleko mbinguni, lakini si mbinguni, mnapelekwa jehanamu kwenye huyo Paulo mwisho wake utakuwa, na kwenye huyo Muhammad mwisho wake utakuwa. Juu mnagojea Yesu atoke mbinguni akuje. Yesu alirudi akiwa the word, na tutaiona inakuanga John 14 hapo 14, 15, 16, hizo chapter zinaongelea hiyo story yote, na story iko clear yenye mwana wa Mwenyezi Mungu ameongea, si huu ujinga ilikuja kujitokeza wakati Yesu alikufa. So mkuwe na amani na Mungu awabariki mkikubali kutii. Hata mimi nilikuwa nimeanguka, nilikuwa kwa hiyo mtego, lakini saa hii ni kutoka, tunafaa tujitoe out of the mark of the beast. Na kuna video nimeelezea venye tunaweza toka out of the mark of the beast, na inaelezea hizo vitu zote venye hiyo mark of the beast ni gani. Juu msigojee hii ujinga inaambiwa tutakuja uwekwe alama hapa, hiyo ni ujinga. That's why Bible inasema mwenye yake una hekima ajaribu kusolve hii namba juu ni namba ya binadamu. So Mungu awabariki mkikubali kutii, mbaki na amani ya Mwenyezi Mungu. So tupatane the next discussion about the beast, the third beast. Yeah, the goat. Mwenye alikuja sasa akagonga huyu mnyama wa pili. Si mchezo, alimgonga kichapo ingine ya sijui inaitwa California. Shalom, shalom, shalom.